Mara ya pili kwa shindano hili, maybe mara ya kwanza tulicheza mechi moja dhidi ya Simba tukatoka. Lengo kuu haswa ingelikuwa labda matokeo mema zaidi, na matokeo mema nafikiria ni tuanze na mechi na mechi. So mechi ya kwanza dhidi ya Yanga tujaribu tupate ushindi, tuone kama labda tutaweza ibuka labda kuingia nusu finali na pia finali.
Ni funzo lipi ambalo mliweza kujifunza mwaka jana mlipocheza na wababe wa Simba ambao umewatayarisha sasa mnakutana na watanashari wao Yanga?
Mechi nzuri, ukiangalia labda viwango vya mpira haviko tofauti sana dhidi ya Kenya na Tanzania. Na unajua maongeo yanaweza semwa ndio, lakini mpira ni dakika 90 na atakaye labda fanya makosa kiasi ndiye ataibuka mshindi. Ukiangalia mechi ya Simba tulipocheza nao mwaka uliopita, tulikuwa na nafasi za kuishinda labda kabla tufike mikwaju ya penalty. So tutajaribu tuwezavyo, kama tutapata nafasi ama fursa za kufunga tuweze kufunga na ile tuibuke washindi.
Kufuatia matokeo hayo, mliweza kuenda kucheza kombe la taifa la Kenya Shield na mkaweza kushinda, kwa sababu Super Cup ilikuwa ni mchezo wenu wa kwanza wa kimataifa, alafu mkaweza kushinda hilo taji la Shield na mkacheza tena na Sante Kotoko. Sasa unafikiri sasa timu yako ni mahiri sana katika michezo ya kimataifa sasa?
Nasema tumepata umaarufu ndio, na pia tumepata experience kwa jina la kizungu, na hatuwezi kataa ya kuwa labda tuko hatua moja zaidi tulivyokuwa mwaka uliopita, na wachezaji pia tunao ambao wanajiamini na kazi ndio wanazoifanya nzuri kwa kiwanja, na tuna matarajio mema zaidi na makuu zaidi kwao.
La mwisho, ni ujumbe gani wewe kama kocha wa Sharks unaweza wapatia wana Yanga?
Watarajie mchezo mwema, labda ni mara ya kwanza wanacheza dhidi ya Kariobangi Sharks. Ni timu ambayo haijakuwa sana kwa muda mrefu, lakini ni timu ambayo pia ina matumaini yake, ni timu ambayo ina uwezo wake, na ina upinzani mkuu.
Shukrani na karibu.